Tena mpenzi mtazamaji, katika studio zetu za Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania zilizoko Njiro Hill, Arusha. Leo niko na kwaya ya Waadventista wa Sabato Burka, moja kati ya kwaya kongwe katika jiji hili la Arusha. Nimwalike Mzee Frank Bwana aweze kutupatia ombi tunapokwenda kuanza kipindi chetu. Karibu mzee.
Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu, muumbaji na mwokozi wetu, tunakushukuru kwa sababu umetuachia pumzi ya uhai tangu kuzaliwa kwetu hadi katika siku hii ya leo, ili tuweze kukutana kwa ajili ya kuandaa nyimbo hizi zipate kuwafikia watu wengi. Jina lako litukuzwe.
Amen.
Tunaomba ulinzi wako uwe pamoja nasi katika kipindi hiki. Tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu watutawale, ili yale yote tutakayofanya tuyafanye chini ya utukufu wako. Tunaomba hayo katika jina lake Yesu, amina.
Naam, na sasa kabla hatujaenda mbali, nikualike mpenzi mtazamaji uweze kusikia wimbo mmoja. Baada ya hapo nitarejea kwa mazungumzo zaidi na viongozi pamoja na waimbaji hawa.
Ninayo makao mbinguni kwa Baba, sitaona mashaka nikivuka ng'ambo, ataniongoza Yesu Mkombozi, kuingia kule kwa furaha. Ninayo makao mbinguni kwa Baba, sitaona mashaka nikivuka ng'ambo, ataniongoza Yesu Mkombozi, kuingia kule kwa furaha. Ng'ambo ya mto nikishavuka, nitamsifu Yesu. Haleluya, haleluya, ng'ambo ya mto nikishavuka, nitamsifu Yesu. Haleluya, haleluya. Nami nikichoka na kuwa mdhaifu, ndipo namtegemea, ananipa nguvu, ninasonga mbele kwa matumaini, kuingia kule kwa furaha. Nami nikichoka na kuwa mdhaifu, ndipo namtegemea, ananipa nguvu,
Kama nilivyokwisha kukwambia mpenzi mtazamaji, utasikia na kutazama nyimbo tamu kutoka kwa kwaya hii ya Waadventista wa Sabato Burka, ni hapa jijini Arusha. Umesikia wimbo huo kutoka kwao hivi sasa ambao unahamasisha hata wewe mwenyewe kujiandaa kwa ajili ya kwenda katika makao ya amani ambapo kila mmoja atafurahi za tangu mwaka 2017.
Ni njema na Bwana ameendelea kunipigania, ninaendelea kumfurahia.
Naam. Na wewe umekuwa ni mwimbaji wa muda mrefu katika kwaya hii. Nini hasa ambacho kinakuvuta na kukuhamasisha kuendelea kuimba hapa?
Ni kweli nimekuwa mwimbaji wa muda mrefu. Jambo la kwanza ni kwamba uimbaji unanisaidia kuwa kijana. Maana katika uimbaji kuna kufanya mazoezi. Na hayo mazoezi yanafanya mwili unakuwa na nguvu kila siku kwa kadri unavyofanya mazoezi.
Oh.
Lakini jambo la pili, ninapoimba ninagundua ya kwamba nimechagua kazi ambayo itadumu hadi parapanda itakapolia na mbinguni nitaimba.
Hilo ni jambo jema sana ambalo nami linanifanya sasa pengine nianze kuimba ama pia kuwahamasisha wengine ambao hawaimbi waimbe.
Karibu sana.
Kwaya hii ilianza mwaka gani?
Kwaya hii rasmi imesajiliwa mwaka 1986 ikiwa na jumla ya wanakwaya 40.
86. Kuna ambaye yuko hapa ambaye alikuwepo wakati ule lakini pia yupo hivi sasa.
Naam, wapo na mmoja ambaye yupo katikati yetu katika kipindi hiki anaitwa Anna Jackson na yupo katikati yetu.
Anna Jackson yupo. Oh. Nitatamani wakati mwingine kumtafuta ili niweze kufahamu pengine yeye aliona nini na alijifunza nini katika wakati huo kwaya hii ilipoanzishwa na ni nini hasa ambacho anakiona tofauti na miaka hii ambapo sasa mmesonga mbele na mmekuwa mbali katika uimbaji. Mnafanya nini sasa ili kuhakikisha kwaya inaendelea kubaki lakini inaendelea kufanya kazi ya Injili?
Kazi ya Mungu na hasa uimbaji ni kazi ambayo shetani anaichukia na anafanya mashambulizi makubwa, kwa maana kwamba yeye ndiye alikuwa kiongozi wa waimbaji kabla hajaasi, na hivyo ana hasira kubwa na waimbaji. Na hivyo ili tuweze kudumu kama hivi ambavyo umetuona tumedumu mpaka hivi sasa, tumekuwa watu wa maombi. Mara nyingi tunakuwa na maombi yale ya binafsi, lakini ya kikundi, lakini pia tumekuwa na vipindi vya kujifunza maandiko matakatifu kabla hatujaanza mazoezi yetu ya uimbaji. Lakini si hivyo tu, namna ambavyo Mungu ameendelea kutuongoza, tumekuwa na viongozi mbalimbali katika kwaya, na hawa wote wanasaidia kufanya kwaya iweze kusimama pale ambapo shetani amejitokeza, na hivyo kwa sababu ya ule uongozi basi unakuta kwamba wanashughulikia masuala hayo ambayo ndani ya kwaya tunaita kwamba ni damu.
Katika nyimbo ambazo mnazo hivi sasa, wewe ni wimbo gani ambao unaupenda zaidi
Wimbo wa Asubuhi Njema ninaupenda.
ambao hii leo mtawimba au utaimba kwenye kipindi kingine?
Nadhani tunaweza tukauimba ikiwa tutahitajika kuuimba. Yeah.
Bado niko kwako ya kwamba maendeleo ya kwaya yakoje tangu ilipoanzishwa?
Tunaendelea vizuri kwa maana ya kwamba kila baada ya miaka fulani tunakuwa na matoleo mapya.
Ndio.
Lakini pia kila mwaka tunakuwa na jambo jipya.
Kama safari au
Kama safari huwa tunakuwa nazo kila mwaka na wala si moja, za kutosha kabisa.
za kutosha.
Na tumekuwa na program nyingine ya pekee ambayo tunadhani kwamba itakapokuwa imekubali tutakuwa na safari nyingi zaidi. Tuna program ya kununua basi kwa ajili ya kutusaidia katika kusafiri. Watu wengi wanatuhitaji, lakini kutokana na gharama kuwa kubwa, basi wakati mwingine tunaacha kwenda. Lakini tutakapokuwa na chombo chetu cha usafiri, basi gharama haitakuwa kubwa na hivyo tutakwenda maeneo mengi.
Hili likoje hili pengine? Mwaka jana nilisikia kwamba mko mbioni katika kukamilisha taratibu zote za kuwa na usafiri huo wa basi.
Na bado mbio hizi zinaendelea kama unavyojua ya kwamba mradi huu ni mkubwa, sio swala la kufanya leo na kesho kwenda, na hivyo tunaendelea na ule mchakato wa kuweza kupata basi. Kwa hiyo tunadhani kwamba kabla mwaka huu haujaisha, kwa neema ya Mungu tutakuwa tumelinunua lile basi
Oh. Mwezi gani?
kabla mwaka huu kuisha.
Kabla mwaka huu kuisha.
Siwezi kusema mwezi kwa maana kwamba masuala ya maandalizi hayako chini yangu, lakini kwa mikakati tuliyowekeana, basi toka mwaka jana na mwaka huu kabla hujaisha, tutakuwa tumepata basi letu.
Na mpenzi mtazamaji, kumbuka hii leo niko na kwaya ya Waadventista wa Sabato Burka. Nikualike tena usikie wimbo mmoja kisha nitarejea kwa mazungumzo zaidi.
Unaposafiri kwenda mbinguni, kuna shida nyingi za tukabili, waweza potea na kutanga mbali, kuwa na Yesu salama. Unaposafiri kwenda mbinguni, kuna shida nyingi za tukabili, waweza potea na kutanga mbali, kuwa na Yesu salama. Tembea na Yesu njia
Mwisho ukate tamaa mikononi mwa Yesu ni salama tena na Bwana Yesu. Katika safari ya kusonga hata saa ya mwisho ukate tamaa mikononi mwa Yesu ni salama tena na Bwana Yesu.
Ukate tamaa mikononi mwa Yesu ni salama tena ya Bwana Yesu. Katika safari ya kusonga hata saa ya mwisho ukate tamaa mikononi mwa Yesu ni salama tena ya Bwana Yesu. Katika safari ya kusonga hata saa ya mwisho ukate tamaa mikononi mwa Yesu ni salama tena ya Bwana Yesu.
Ni kipindi ambacho kinakujia kutoka hapa katika studio zetu za kanisa la Waadventista wa Sabato, Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania. Ni utaratibu gani ambao mnautumia kusajili wanakwaya?
Asante ndugu mtangazaji. Kanisa la Waadventista wa Sabato Burka limeandaa fomu ya kila mwimbaji ama anayehitaji kuimba, anaichukua na kuisoma. Akishaielewa anaijaza ile fomu mahali pale ambapo panahitaji kujazwa, kwa maana ya kuandika jina lake na kudhihirisha kwamba yeye anahitaji kuomba ama kuimba kwa mwaka huo unaohusika. Baada ya kujaza ile fomu, anairudisha kwa mkuu wa idara. Mkuu wa idara anaipokea ile fomu na kuisaini na kutoa maoni yake kwamba anastahili kuimba au la. Na baada ya kujaza ile fomu, ile fomu inarudi kwa karani wa kanisa, na baada ya pale kunakuwa na mahojiano kabla ya kupelekwa kwenye baraza la kanisa, na mahojiano haya yanasimamiwa na wazee wa kanisa pamoja na wenye viti waliochaguliwa wa mwaka husika. Na baada ya pale ndipo fomu ile inaenda kwenye baraza la kanisa kwa mapendekezo. Akishatoka pale kwenye baraza la kanisa ndipo fomu ile ama jina lile linaenda kwa halmashauri ya kanisa ili kupata ukubali wa kuweza kutumika kama mtendakazi katika kitengo hicho cha uimbaji.
Oh, hilo ni jambo jema, ni mlolongo mrefu. Pengine baada ya hapo mnamwandikia barua kwamba amechaguliwa.
Ni kweli anajaza fomu, lakini baada ya pale haandikiwi barua, isipokuwa anasikia na kuona washiriki wakimuinulia mikono kwamba amekubalika kuhudumu kama mwimbaji.
Mpenzi mtazamaji, ni kualike uendelee kuwa pamoja nami ili uweze kubarikiwa. Muda sio mrefu nitakuunganisha na mmoja wa walimu ili uweze kusikia maneno mengi zaidi juu ya kwaya hii.
Mkutano ulikuwa na msongamano mkubwa sana, kila mtu akitaka amwone Yesu. Kati yao palikuwa na mwanamke mgonjwa, miaka mingi akitokwa na damu. Akajiuliza moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake, nina imani kwamba nitapona. Kwani huyu ni nabii wa Mungu. Pale pale akanyosha mkono kwenye vazi lake Yesu, na kugusa upindo wa vazi, na mara akapona. Pale pale Bwana Yesu akauliza, je, ni nani amenigusa? Akajiuliza moyoni mwake, Hilo alikuwepo na Mafarisayo, makuhani nao pia walikuwepo, kusudi lao wamjaribu ili wamhukumu. Jiulize, uko kwenye kundi hilo? Akajiuliza moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake, nina imani kwamba nitapona, kwani huyu ni nabii wa Mungu. Pale pale akanyosha mkono kwenye vazi lake Yesu, upindo wa vazi, na mara akapona. Pale pale Bwana Yesu akauliza, je, ni nani amenigusa? Akajiuliza moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake, nina imani kwamba nitapona, kwani huyu ni nabii wa Mungu. Pale pale akanyosha mkono kwenye vazi lake Yesu, upindo wa vazi, na mara akapona. Pale pale Bwana Yesu akauliza, je, ni nani amenigusa? Na wengine walikuja kusudi lao wapate chakula, kwani Yesu juzi juzi aliwalisha. Leo mwenzangu nakusihi, tafuta wokovu, uachane na mambo yasiyofaa. Akajiuliza moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake, nina imani kwamba nitapona, kwani huyu ni nabii wa Mungu. Pale pale akanyosha mkono kwenye vazi lake Yesu, upindo wa vazi, na mara akapona. Pale pale Bwana Yesu akauliza, je, ni nani amenigusa? Akajiuliza moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake, nina imani kwamba nitapona, kwani huyu ni nabii wa Mungu. Pale pale akanyosha mkono kwenye vazi lake Yesu, upindo wa vazi, na mara akapona. Pale pale Bwana Yesu akauliza, je, ni nani amenigusa? Akajiuliza moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi lake, nina imani kwamba nitapona, kwani huyu ni nabii wa Mungu. Pale pale akanyosha mkono kwenye vazi lake Yesu, upindo wa vazi, na mara akapona. Pale pale Bwana Yesu akauliza, je, ni nani amenigusa?
Tumerudi tena kwa ajili ya kuzungumza nawe, lakini pia usikie mengi kutoka kwa kwaya ya Waadventista wa Sabato Burka. Ni kwaya ambayo inapatikana hapa jijini Arusha. Nimepata fursa leo ya kuzungumza nao zaidi ili uweze kufahamu zaidi nini wanachokifanya, yapi wanayoyafanya kwa ajili ya uinjilisti kupitia nyimbo. Nilikuwa muda mfupi nazungumza na mzee mmoja wa wazee wa kanisa, Mzee Frank Bwana, lakini hapa pia niko pia na mmoja wa waalimu wa kwaya hii ya Waadventista wa Sabato Burka. Kwa jina la kwanza unaitwa nani?
Kwa jina la kwanza naitwa Francis.
Francis Atinda.
Naam.
Nini maana ya Atinda?
Atinda ni jina la Kijaluo ambalo maana yake ni Katinda.
Katinda.
Katinda Tinda.
Katinda Tinda.
Katinda Tinda ni mtu ambaye kule nyumbani ana maana yake.
Ehe.
Mtu ambaye anapenda vitu vya taratibu, lakini pia ni mtu ambaye anapenda vitu vya ubinafsi fulani.
Mm. Kwa hiyo wewe una ubinafsi fulani hivi vya kwake vya kwake.
Vitu fulani vya kwake vya kwake.
Eh.
Ndio maana ya hiyo Atinda. Katinda Tinda.
Katinda tinda tinda.
Katinda Tinda ni jina ambalo limepelekea kupata hilo jina la Atinda, lakini ni jina la kawaida.
Oh, wewe unasimamia kitengo gani katika ualimu?
Katika ualimu mimi nasimamia ufundishaji wa sauti ya nne. Sauti zote tunazifundisha kama walimu, lakini kwaya yetu imebarikiwa kuwa na walimu wengi.
Mm. Naam.
Walimu 6.
6.
Naam. Na kwa sababu hiyo, ili kufanikisha mambo ya uimbaji hasa katika swala zima la ufundishaji wa nyimbo, uelekezaji wa sauti, huwa tunagawana. Kwa sababu tuko walimu wengi, mara nyingi tumekuwa tukigawa kwaya kwa makundi manne.
Mm. Mm.
Kwa hivyo walimu wengine wanasimamia sauti ya kwanza, wengine sauti ya pili, wengine sauti ya tatu, na mimi mara nyingi huwa nasimamia sauti ya nne.
Mm. Mm. Oh. Mnayo matoleo mangapi hadi hivi sasa ya DVD?
Ndugu mtangazaji, mpaka sasa tuna matoleo matano,
Mm.
ambapo toleo la kwanza ni Asubuhi Njema.
Hii mlirekodi mwaka gani?
Hii Asubuhi Njema tulirekodi mwaka 2007.
Naam.
Ndio.
Toleo jingine?
Toleo la pili ni wimbo wa Mwana Kondoo.
Mm.
Toleo la tatu ni Tumtafute Mungu.
Mm.
Toleo la nne ni E Baba Nieleze. Lakini pia toleo la tano ni Zitang'aa Sana, ambalo hilo bado halijaingia sokoni.
Ambalo mm.
Kwa neema zake Mungu, muda si mrefu, miezi michache ijayo itakuwa sokoni.
Oh. Mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba yanawafikia watu wengi zaidi?
Inaweza ikawa ni matoleo machache, lakini ni mengi.
Mm.
Ni mengi kulingana na utaratibu wa kwaya yetu, wa jinsi tunavyotunga nyimbo, tunavyofundisha, lakini pia tunavyofyatua hizi kanda.
Mm. Mm.
Lakini pia katika kuwafikia watu, tunao wasambazaji wetu ambao tumekuwa tukiwatumia katika kusambaza kanda hizi, ambao ni GMC ambayo iko Dar es Salaam pamoja na JVC, I mean LTV, sorry, Lucas Mboya LTV.
Mm. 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 Mm.
Wote hawa ni wasambazaji ambao tunawatumia katika kusambaza kazi zetu.
Na katika utunzi mnafanya nini ili kupata hizi nyimbo sasa ambazo mnazimba?
Tuna walimu wengi kama nilivyokwisha kuambia awali,
Mm.
nilivyokwisha kusema awali kwamba tuna walimu 6, na Mungu ametujalia katika kanisa letu walimu wote ni watunzi.
Mm.
Na kwa sababu hiyo, ili kupata ladha tofauti tofauti katika nyimbo, sisi kama kwaya ya Waadventista wa Sabato Burka, walimu wetu wamekuwa wakitunga nyimbo tofauti tofauti kulingana na ladha ambazo mmekuwa mkizisikia, na wakati mwingine pia tumekuwa tukiwatumia walimu marafiki zetu ambao waliwahi kusali katika kanisa la Burka siku za nyuma, ili kuhakikisha kwamba kwaya yetu inakuwa ya kimataifa zaidi.
Mm.
Tunakuwa na nyimbo tofauti tofauti zenye ladha na vionjo tofauti tofauti.
Oh, kwa mwaka 2018 pengine mtasafiri kwenda wapi na wapi?
Asante kwa swali hilo. Inaweza ikawa mapema sana kujibu, lakini huenda niseme hivi. Mpaka sasa mahali ambapo tumealikwa, japo ni official lakini bado haijawa rasmi, haijapitishwa na vitengo husika, tumepata mwaliko wa Kenya.
Mm. Haijapitishwa na kanisa. Bado. Mm.
Kenya ni marafiki zetu, wamekuwa wakitupenda na wakituhitaji sana kwaya ya Burka.
Mm.
Lakini pia kuna mwaliko mwingine wa Morogoro.
Mm.
Kwa hivyo kama mialiko hiyo ambayo ni ya awali ambayo tumeipata ikipitishwa na vitengo husika katika kwaya yetu pamoja na kanisa letu, tunadhani kwamba tutaenda maeneo hayo.
Na pengine sasa mtu ama taasisi ama kanisa laweza kuwa ndani ya nchi ama nje ya nchi wakihitaji kufanya nanyi utaratibu wa kutaka mfike kwao na kutoa huduma pengine katika mikutano ya makambi. Inaweza kuwa Rwanda, Uganda, Brazil. Ni utaratibu gani mnatumia?
Kama kwaya tuna utaratibu ambao uko wazi na unawafanya marafiki zetu au nchi yoyote au kwaya yoyote au kanisa lolote waweze kutuita. Sisi tuko flexible, tuko huru kualikwa mahali popote, kwa sababu kama alivyotangulia kusema mtanguliaji wa mwanzo kwamba ni kwaya ya kiuinjilisti, na utaratibu ambao mara nyingi tumekuwa tukiutumia ni majadiliano ya kwaya pamoja na vitengo husika katika kwaya. Yeyote ambaye anatuhitaji, nchi yoyote, ziko taratibu ambazo ni za kikanisa na ziko taratibu za kikwaya, kwa sababu kwaya yetu ina katiba ambayo mara nyingi tumekuwa tukihusika katika kufanya maelekezano na wale wanaotualika, hata kama ni Marekani, Rwanda, nchi yoyote, ndani na nje ya nchi. Ziko taratibu za kikanisa, lakini pia taratibu za kikwaya ambazo wakitembea katikati ya hizo watatupata.
Tutakapofika kando ya bahari, bahari ile ile ya kioo, tutakapovikwa mavazi meupe yasiyoweza kuharibika, tutakaa naye Mwokozi kwa furaha, furaha isiyo nayo mwisho. Zitang'aa sana nyota tajini mwetu, zitang'aa sana nyota tajini mwetu. Tutapumzika na ndugu zetu, jirani zetu, tukisimuliwa habari za wokovu wetu, na Yesu ndiye atakuwa mwenyeji wetu. Zitang'aa sana nyota tajini mwetu, zitang'aa sana nyota tajini mwetu. Tutapumzika na ndugu zetu, jirani zetu, tukisimuliwa habari za wokovu wetu, na Yesu ndiye atakuwa mwenyeji wetu. Zitang'aa sana nyota tajini mwetu, zitang'aa sana nyota tajini mwetu. Kwenye mji ule ule wa dhahabu ulioandaliwa na Yesu, mataifa watatembea kwa furaha, furaha isiyo nayo mwisho. Hakuna usiku, hakuna mchana, mjini ni nuru siku zote. Zitang'aa sana nyota tajini mwetu, zitang'aa sana nyota tajini mwetu. Tutapumzika na ndugu zetu, jirani zetu, tukisimuliwa habari za wokovu wetu, na Yesu ndiye atakuwa mwenyeji wetu. Zitang'aa sana nyota tajini mwetu, zitang'aa sana nyota tajini mwetu. Tutapumzika na ndugu zetu, jirani zetu, tukisimuliwa habari za wokovu wetu, na Ndiye atakuwa mwenyeji wetu, sitang'aa nyota tajini mwetu, sitang'aa nyota tajini mwetu. Tutapumzika na ndugu zetu, jirani zetu, tukisimuliwa habari za wokovu wetu, na Yesu ndiye atakuwa mwenyeji wetu, sitang'aa nyota tajini mwetu, sitang'aa nyota tajini mwetu.
Mtazamaji, unaendelea kubarikiwa na kwaya hii ya Waadventista wa Sabato Burka, kwaya ambayo kwa kweli hata mimi binafsi imenibariki, hasa wimbo ambao umetoka hewani hivi sasa, Zitang'aa Sana. Unafanya nini sasa kama mwalimu kuhakikisha kwamba unafanya kazi zako lakini pia unafanya kazi ya Mungu kupitia nyimbo?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Hapa niseme kwamba ninapenda kuimba kutoka moyoni. Na kwa sababu hiyo nimekuwa nikitengeneza ratiba yangu binafsi ya kazi zangu, lakini pia nikiweka ratiba ya kupata muda kwa ajili ya kuifanya kazi hii ya uimbaji. Kwa hivyo kwenye ratiba yangu ya kila siku, hasa zile siku za mazoezi, nimekuwa nikitenga muda, na huo muda upo kabisa official kwamba baada ya kazi zangu muda fulani nitaenda kwa ajili ya kufanya kazi hii ambayo ninaipenda, na in fact ndiyo kazi ambayo tutaifanya hata kule mbinguni.
Mama Anna Jackson yeye ni mmoja kati ya wanakwaya waliokuwepo wakati kwaya hii ya Waadventista wa Sabato Burka inaanzishwa. Na hii leo nimepata nafasi pia ya kuzungumza naye ili uweze kujua machache tu kutoka kwake. Mama, karibu sana katika kipindi siku ya leo.
Asante mtangazaji.
Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka 17. Ilikuwa 1976 tangia kanisa letu lilipokuwa kwaya ilipoanza. Tulianza kwaya mpaka ukaja kusajiliwa 86. Niliendelea kuimba mpaka sasa hivi, namshukuru Mungu ninaimba. Na sasa hivi nina miaka 42. Sasa hivi naimba pia na wajukuu.
Miaka 42 ni ya umri ama miaka 42 ni ya kuimba?
Ni ya kuimba, ya kuimba.
Mpenzi mtazamaji, umesikia miaka 42 sio ya umri. Miaka 42 ni ya kuimba katika kwaya hii. Tangia ulipoanza ni Burka, Burka na wewe.
Nikitoka nikirudi ni burka na mimi.
Ukitoka ukirudi Burka na wewe.
Ndio.
Nini hasa ambacho kinakuhamasisha kuendelea kubaki katika kwaya hii?
Kwanza kinachonihamasisha katika kwaya hii, katika uimbaji. Uimbaji unanifanya niwe na hali ya kuwa na furaha na amani, kwa sababu ninapoimba zile nyimbo za kumsifu Mungu. Kwanza moja nyimbo ni ibada, alafu na nyimbo zinafanya watu wengi wanaokolewa. Alafu mimi kabla ya kuwa Mwadventista Msabato nilivutwa na nyimbo za Waadventista wa Sabato. Kuna kwaya fulani ya Mwenge Singida walikuja kwenye makambi Karatu, walinivutia sana, nikapenda sana kuimba. Maana huku nyuma mimi kabla sijawa Mwadventista nilikuwa napenda sana mambo ya utamaduni, lakini nilipoingia tu kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato walikuwa wanaimba nyimbo zile za taarabu za nini, wanaruka.
Utamaduni ulikuwa unafanya nini katika utamaduni? Na unaruka, wanaruka na nini?
Sasa mimi nilipokuja nikakuta kwaya, nilifurahi sana nikajiunga na kwaya. Kwa hiyo kwaya imenifanya kuwa na faida. Kwanza ninapokuwa katika hali ya stress, unakuwa na mawazo na changamoto. Ninapokuwa ninaimba, ninaburudika, ninakuwa na amani, ninakuwa na furaha, nakuwa na afya nzuri na kumtukuza Mungu.
Yanaondoka.
Alafu lingine
Unaonekana hata mtu akikutazama hivi anaweza akasema ni mtu bado ana miaka 17. Nini hasa siri?
ndio mtangazaji, siri ni kwa ajili ya kuimba, alafu pia kuna mazoezi. Yale mazoezi yanafanya kwamba unakuwa katika kukaa katika hali nzuri ya viungo, unakuwa na pumzi, ndio ananifanya kuwa kijana. Na sasa hivi nina miaka 59.
Oh.
Nimebakiza mwaka mmoja kuwa na miaka 60.
Unakwenda 60.
Yes.
Oh, hongera sana mama.
Asante sana.
Unawaambia nini wazee wenzako ambao pengine wao hawajihusishi katika nyimbo?
Ninaambia wazee wenzangu kwamba wajiunge na uimbaji kwa sababu Kuimba tutaimba hata kule paradiso mpya tukiwa pamoja na Kristo. Tutaimba pia ule wimbo wa mwana kondoo. Kule mbinguni itakuwa ni kazi ya kuimba na kumsifu Mungu.
Asante sana na Mungu akubariki sana, uendelee kumtumikia Mungu katika umri wako hadi mbinguni.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Niko hapa na katibu wa kwaya hii. Unaitwa nani?
Naitwa Catherine Buyabara.
Catherine Buyabara.
Naam.
Hivyo nilivyotamka ni sahihi?
Ndivyo.
Oh, wewe ni katibu wa kwaya hii. Pengine una waimbaji wangapi hadi hivi sasa katika vitabu vyako?
Hivi sasa tuna jumla ya waimbaji 80.
80?
Ndio.
Oh, ni idadi kubwa.
Yeah.
Pengine mnafanya nini sasa ili kutunza kumbukumbu zao na wote waweze kuwa wanafanya vizuri, kila mmoja anahudhuria, anafanya hiki katika yale ambayo mmeyapanga kama kwaya?
Tunachoweza kufanya ni tunakuwa na kitabu cha mahudhurio na huwa tunawaita majina, kutambua wanakwaya wako wangapi kwa siku ya zoezi, na wale ambao hawakufika tunagawana vikundi, wanaenda kutafutwa.
Oh, mnawafuata.
Yeah. Ndio maana tunaweza kuwa wengi kiasi hicho. Na kama unakumbuka kuna muda mwalimu alisema kwaya inaweza kugawanywa hata mara 4 kwa wakati mmoja.
Oh.
Kwa hiyo idadi hiyo ndio inatusababisha pia tunaweza kufanya huduma hizo kwa wakati mmoja.
Naam, hilo ni jambo jema sana, nashukuru sana na ninafurahi sana kuzungumza nawe katika kipindi hiki.
Amina.
Na mpenzi mtazamaji, hadi hapo sina la ziada kutoka katika studio zetu za kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Njiro Hill, Arusha. Kipindi ambacho hii leo nilikuwa na kwaya ya Waadventista wa Sabato Burka kutoka mtaa wa Burka ndani ya mkoa huu wa Arusha, jiji la Arusha. Mimi naitwa Abel Sebastian Kinyongo, kwa kamera Abraham William, na Mungu akubariki.
Ninayo makao mbinguni kwa Baba, sitaona mashaka